The playlist.
That's my name, yo boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
Yes, we told leo tunapiga mastori kibao na Babylon Bisa Busy.
Yeah.
Blue ni aje?
Kama kawa, niambie bro.
Kizazi sana, feels good to see you, it's been a while.
Me too, me too, man.
Au sio?
Yeah.
Mpaka waseme
Shikamoo baba.
kizazi sana. Na wanasema sasa hivi.
Ah.
Yeah, tuko kwenye shikamoo ya pili bana hiyo.
Ala.
Yeah.
Ushindi ni mwingi sana. So first of all, kabla hujaanza kusikiliza ngoma yako mpya umefanya na Mavoko, tupige kwanza story mbili tatu hivi.
Nashukuru sana. Ndio. Ndio.
Kwenye game ya Bongo Flava, Blue umefanya mambo mengi makubwa sana.
Ndio, nashukuru.
Umeweza kuintroduce vitu vingi sana. We ni mmoja kati ya watu wa mwanzo mwanzo ambao uliweza kuintroduce kama swag, mikato, unyamwezi na vitu vya namna hiyo.
Nashukuru.
Watu kibao wakaja wakaanza kuvipokea na wakavifanya.
Nashukuru sana.
Hiyo credit bado itabakia kwako, lakini hata zile style za kuchana, kuna wakati kama unaifanya rap, lakini kama unailainisha, kama unaipa flavor hivi, unaipa ladha hivi na vitu vya namna hiyo, ilipendwa sana hiyo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na katika vyote hivyo ambavyo umevifanya, nitakuleta kwenye ngoma ambayo umefanya again na Shetta, umeshirikishwa kwenye verse yako ya pili ambayo ni Hatufanani.
Ndio. Ndio. Yeah, ndio. Sawa sawa.
By the way, ni moja kati ya verse kali sana kuwahi kuipiga kwenye verse kwa mtazamo wangu mimi though.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Ilikuchukua muda gani kwanza mpaka ukaja na verse ya kichi, I mean kali kama hii?
Hii nimeandika ile mistari ya Brother Manny yupo club analewa ameyumba, ilikuwa minne pale, nimeandika pale pale studio.
Oh yeah.
Lakini kuanzia pale Beach Be Humble ilikuwa ni verse nyingine ambayo nilikuwa niko nayo, kwa hiyo niliziunga.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Naweza nikasema Shetta ni moja kati ya watu ambao wamebarikiwa kupata verse kali kutoka kwako. Na hiyo hiyo ambayo umesema Brother Man yupo club analewa anayumba star nipo site najenga majumbo.
Kweli.
Na mijengo mingapi sasa hivi?
So ya msingi sana,
Lakini ni ya msingi sana.
lakini nashukuru Mungu kwa maisha ambayo nimetoka, maisha ya kibatari na wali maharage. Leo hii kuwa na nyumba zaidi ya moja kwangu ni baraka sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi.
Ni zaidi ya moja.
Ndoto ya kiwanda bado ipo, kwa sababu kwenye ngoma yako ya Tabasamu nadhani unasema ya miliki kibanda, nadhani unazungumzia mjengo, mimi ni miliki kiwanda.
Ndio.
Ndoto ya kiwanda bado ipo?
Ndio. Yeah, ndoto ipo bado, na ndio maana tumeanza na Micharazo Wear hii kuonesha kwamba kuna kitu tunacho, lakini kiukweli muziki umechukua muda wangu sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Almost karibu mwaka wa
14 naenda 17.
17, miaka 13 tu ndo nimeishi mtu wa kawaida.
Eh bana.
Yeah, kwa sasa sina hata muda mwingine wa kufikiria kuhusu viwanda. Nahisi bado sijafanya vitu ambavyo nataka.
Ni vitu gani kwa mfano kama ambavyo unaweza ukashare ambavyo bado hujafanya?
Ni kuwepo na wingi wa material ambao nayataka, tukianzia kwenye nyimbo. Tumeona tuna mastaa wengi, lakini wa Tanzania labda tuseme material ya nyimbo zao, nimeona kuta msanii mkubwa unaambia huyu ana jina kubwa, lakini ukiangalia hit zake ni chache. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho nataka nifanye tofauti na vingine ambavyo navifikiria kwenye kuweka labda kuinvest kwenye biashara. Nataka ni invest muziki, at least nikiwa hata nimekufa niwe na muziki hata 100.
Wow.
Yeah.
Ambazo zote ni hit hizo.
Ambazo ni hit. Kwa hiyo kila mwaka nimekuwa nikitoa nyimbo moja imekuwa hainitoshi kwa sababu miaka inakuwa inasogea. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa.
Umezungumzia kufa hapa, nitakupeleka kwenye ngoma ambayo umefanya na Nandy ya Blue, unasema nikifa uzibi pengo. Na of course hii ni moja kati ya line kali sana ambayo umeichora humo ndani kwenye hiyo ngoma.
Ndio. Ndio.
Unajiona kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kaja akaziba nafasi ya Blue baada ya wewe?
Yeah, hamna, kwa sababu labda aje azaliwe tena na Bialima, asome gerezani, awe na akili, aanze game akiwa mdogo, haitoweza kuziba basi. No.
Oh yeah.
Yeah.
Forever.
Hamna mtu aweza kuziba pengo la mtu yoyote.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu mimi naamini kupitia Mungu kila mtu ameumbwa special. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. By the way, hiyo ni moja kati ya line kali sana ambayo umeitamka kwenye ngoma hiyo, sekunde ya 38. Kitu gani ambacho kilikuja mpaka hisia kama ya kuja na line kama hii ikaingia kwenye hiyo ngoma?
Leo nimeingia sehemu maalum kwenye line hiyo ya Yeah.
Tukirudi studio. Nikifa, nasimama kama Nyerere, nikifa uzibi pengo.
Pale nitaka kwanza nimrushe Nyerere kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao yani Nyerere ukitoa baba wa taifa pia ni role model wangu, nampenda anavyoongea, akili yake.
I like that. I like that.
Kwa hiyo nimetazama, nimeona kuna marais wengi katika miziki, lakini rais wa micharazo namweka kama Nyerere.
I like that.
Kwa hiyo kwa Nyerere akifa hakuna anayeziba pengo. Huko ndo nilikuwa nimekimbilia.
Kizazi sana.
Yeah.
Tukirudi kwenye hatufanani nao, kuna ile line, I mean, kwenye verse yako ya pili unasema nimekuwa nishajua Mungu sio ndumba. Kuna time ulikuwa unaamini hizo ndumba and stuff like that, mpaka baada ya kuwa umeshakuwa sasa unaamini Mungu na sio tena ndumba.
Mi nimetokea Uswahilini, kwa hiyo kuhusu ndumba ndumba hizi nimezisikia sikia, na wakati nafanya sanaa mara moja na mshikaji wangu, siwezi kumtaja jina, kuna jamaa alishatupelekaga kwa mganga. Ushaelewa. Kuna sasa tulipofika kwa mganga, umeelewa? Nilifika kwa mganga, yule jamaa akawa anamwambia kuhusu kwamba bwana, wewe mtu wako fulani anakudanganya, labda girlfriend wako. Akawa anabishana naye kuhusiana na hilo swala kwamba anidanganyi, yule hawezi kunidanganya.
Ni mtu ambaye namuamini sana.
Ni Abby Skills, zamani nimekutaja, ni Abby Skills. Zamani tulienda na Abby Skills kwa mganga. Akawa anaambia kuhusu Maria, wewe Maria anakudanganya. Akamwambia hawezi kudanganya Maria. Kwa hiyo kutokea pale kiukweli nikajikuta mambo ya uganga nimeona ni kama ya kipumbavu, na ukizingatia mimi nimezaliwa katika familia ya dini. Lakini changamoto za mtaani na mambo ya game, unakuta kipindi tunatoka toka zamani unaambia jamaa katoboa kaenda kwa mganga nini, vitu vingi, lakini unapokuja kukua kiakili na kimaisha unagundua Mungu sio ndumba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekutana navyo.
Oh yeah. Kizazi sana.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa mujibu wa Nyandutozi, alikuwa anasema familia ndo kitu ambacho kimekuwa kinakufanya hakuna tena ile back to back ya ngoma kali kutoka kwa Blue, na ndio maana unaweza kupata jiwe moja tukakaa, baada ya mwaka mmoja tukapata jiwe lingine.
Yeah.
Na kama nitakuwa sijakosea, ulitaka kuachana na muziki kwa sababu ya familia. So far time yako kubwa na inakubana, unashindwa kukaa na familia yako, na ndio sababu imekufanya pia ukataka kuacha muziki, na ndio maana pia hatuoni ile pia back to back ya muziki wako, na ndio inaweza kuwa sababu kubwa ya wasanii wengi hawataki kuoa.
Hapana, mimi sikufikiria kuacha muziki kwa sababu ya familia, kwa sababu hata kipindi ambacho nafanya albamu yangu ya kwanza na nilikuwa na miaka 14, lakini tayari nilikuwa na ukoo na unanitegemea. Ushaelewa, yani akianzia mamangu, dada yangu, wadogo zangu wote. Kwa hiyo ukitoa kufikiria studio na bado ni mdogo, natakiwa nifikirie pia dada zangu, mamangu na nani watakula nini. Kwa hiyo kuhusu swala la majukumu nimekomaa nalo toka nikiwa mdogo, sio tatizo kwangu.
Hapa tunazungumzia familia kwenye mke pamoja na watoto, kuwa baba.
Mke na mama nani ile ile, kwa sababu mke nampa chakula na mama naye pia anakula chakula.
Okay.
So na hata spending time lazima pia nipate muda na mama. Kwa hiyo kwangu haikuwa tatizo, ila tatizo lililofanya mimi nisimame mziki ni mameneja. Mameneja walichangia kwa sababu nilikuwa niko mdogo, alafu na ndoto kubwa, lakini watu naoangalia sioni uaminifu kwao, sioni kile ninachotaka. Kwa hiyo nikaona labda siko sehemu sahihi.
Oh yeah.
Umeona? Hicho ndio kilifanya nikate tamaa kwenye music.
Oh yeah.
Yeah.
Blue, kwenye ngoma ya Blue ambayo umefanya na Nandy, kuna ni kama outro katika kila verse ya hiyo ngoma ndo ambayo unamalizana nayo, ambayo inasema kama sifa zangu zipo hamtaki kuzungumzia nitatulia.
Yeah. Yeah.
Mwanaume shindani na sidiria. Ilitokana na nini hii line?
I love it.
Sometimes unahisi
Nitakupigia tuzo mwanangu, unastahili. Taurudi ushinde.
kizazi sana.
Mimi kusema kweli, mi toka nimeanza game mpaka leo sina chochote cha kuonesha kwamba labda nina tuzo au something kuonesha kwamba bana Blue tunakuonesha tunakusupport na nini. Ni kitu ambacho kwa mimi sijachukulia binafsi, sababu nikaona labda nyimbo zangu hazistahili, labda hazina kiwango hicho, au sina wapenzi wengi ambao wanapiga kura, siwezi kuingilia hicho kitu. Lakini napokutana mtaani, we Blue una tatizo, we legend, wewe unahitaji. Kwa hiyo naona kuna vitu ambavyo vinafichwa ndani yangu kuhusiana na mimi.
Na sio mimi, nimegundua pia ni wasanii wengi wanastahili sifa kwa vitu walivyovifanya lakini hawapewi. Kwa hiyo nilichoamua nikaona basi kama hamtaki na zipo, nitafanyaje? Nitagonga kila mtu mmoja mmoja niwapige, jamani, mimi ndo Baisa nimekufundisheni swags. Can't do that. Kwa hiyo ninachofanya ni kusema alhamdulillah.
I like that.
Oh yeah.
Yeah, siwezi kushindana nyewe.
Okay, bio yako ya Instagram inasema Heri Samir Rajabu, jina la kuheshimiwa. Unadhani kuna nafasi hiyo ambayo I mean, kuna inahitajika kwenye sanaa kupata heshima fulani ambayo huenda kuna wale ma legend kama ulivyosema wapo kwenye game muda mrefu na hawana hiyo thamani au heshima? Unadhani kuna uhitaji wa kuwepo hicho kitu kama heshima, na ndio maana bio yako inazungumza kwamba jina lako liheshimiwe?
Okay, kuhusu story ya ile jina la kuheshimiwa, naomba niliseme hapa leo. Lile jina amenipa darasa.
Oh yeah?
Yeah, amenipa darasa. Kuna siku moja, hiyo ni hapa kabisa, sijaisema kokote.
I like that exclusive right here. Exclusive right here.
Kuna siku moja nilikuwa niko naye tunaangalia movie kabla movie ya Pablo Escobar, ile series yake ile Narcos. Yule na jina yake ile hiyo kwa Kiingereza The Name of Respected. Alikuwa anajiita Pablo kwa sababu aligawanyika mara mbili, watu hawakujua kama ni mtu mzuri au mbaya. Kwa hiyo Darasa yeye alivyoniona mimi akasema, wewe unahitaji kuheshimiwa. Ili jina la Mr. Blue ni jina la kuheshimiwa. Hata kama wewe unaweza kuwa uheshimiki kwa mambo yako unayofanya, lakini hili jina ni la kuheshimiwa, limetengeneza watu wengi akiwemo yeye. Kwa hiyo akasema, kama huyu mmoja amejitokeza kusema hiyo na imenigusa, wacha niondoke nayo. Ndio nikaondoka nayo, yeah.
Oh yeah. Hapo hapo katika ngoma yako ya Blue unasema game nilianza mtoto, leo nina watoto, mi ni mtoto nilifanya watoto wajue soko.
Ndio. Kabisa.
Ukikutana na wasanii ambao wapo katika era hii hapa na nini, unahisi unapata heshima hiyo ambayo unastahili?
Kiukweli sijafuatilia kama napata heshima au la, kwa sababu mimi ni mtu wa kujichanganya, sibagui, sichagui. Unaweza ukanikuta backstage na cheka na mtu yoyote. Kwa hiyo hata kama mtu akiniona akinivimbia, lakini mimi ndo naweza nikamfuata nikamwambia, mwanangu unajua sana kuimba. Kwa hiyo nashindwa kuipata ile heshima ambayo labda ni sasa kuanzia sasa nikiwaona ni
Kizazi sana.
Uvimbe.
Ukaushe.
niwe kama puto nione je watakuja.
Yeah, I like that.
Lakini mi rasta namfuata mtu yote, kwa hiyo sijafuatilia, lakini wengi wao huwaga wananiambia nikikutana nao, lakini nikisikiza interview zao hawanitaji.
Oh yeah, I like that.
Yeah, lakini nikikutana nao tuko chemba huku wananiambia da wewe ni noma.
Wanalipuka na nini.
Yeah.
So right about now, ngoma ya kwanza ni ngoma gani na kwa nini unabonyeza?
Sasa hivi naomba nichague nyimbo ya Harmonize, Never Give Up.
Oh yeah.
Yeah, ya kwanza, kwa sababu Harmonize sijawahi kumjua kihivyo, lakini amefanya kitu fulani kinaitwa INI, yani mziki wa nafsi kwa nafsi.
Kizazi sana.
Kwa hiyo amejiimbia kuhusu yeye, lakini hata mimi kinanihusu. Kwa hiyo nikiwa niko zangu mtaani ghetto nafanya mambo yangu, lazima niliplay lile Never Give Up.
Au sio?
Yeah.
Kizazi kabisa. Blue, umemzungumzia Darasa hapa na April 8 ulipost picha ya Darasa na ukasema moja kati ya vijana naojivunia kuwaona wakifanikiwa mbele ya macho yangu ni huyu Mr.
Yeah. Yeah.
Burudani.
Yeah.
Unamuonaje sasa hivi Darasa na comeback yake?
Darasa iko vizuri kwa sababu ukiangalia game yake ya zamani, Nishike Mkono, hizo tracks, unamuona Darasa ambaye alikuwa anajigugo kwenda sehemu ambayo yeye sasa hivi yupo. Kwa hiyo iwe black iwe white, lakini yuko sehemu ambayo alikuwa anaitaka kwenda.
Oh yeah.
Kwa hiyo cha kuzingatia zaidi kwa mimi nafikiri ni kung'ang'ana tu pale alipo, aendelee zaidi na kutoa burudani zaidi kama jina lake linavyosema, kwa sababu ukimwangalia Darasa kiukweli kabisa, ukinitoa mimi na marapa wengine ambao katika hao vijana, Darasa amejitahidi sana kusema kweli.
Yeah. Oh yeah.
Amejitahidi sana, ni lazima tumpongeze.
Most definitely.
Yeah.
Kizazi sana.
Blue ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wamekuwa na support talent ambazo hata bado hazijafika kwenye mainstream. Nakumbuka ulifanya remix ya Nagusagusa ya Nandy, ngoma ya kwanza ambayo nadhani watu wengi walianza kumtambua rasmi Nandy anafanya nini kwenye muziki.
Ndio. Ndio.
Na though kulikuwa kuna maneno mengi sana yalitokea pale katikati baada ya kufanya naye hiyo remix na nini.
Ndio.
Lakini yule Nandy ambaye ulimsupport kwenye Nagusagusa remix na Nandy ambaye unamuona sasa hivi, what's your comment on her kwenye kile ambacho anakifanya sasa hivi?
Yeah.
Nandy iko vizuri sana kwa sababu ukiangalia huko unaposema wewe mpaka hapa alipofika ni muda mfupi sana. Ni 2016 mpaka sasa, miaka mitatu.
Oh yes. Yeah.
Kwa miaka mitatu msichana wa kike ndani ya game hili gumu kufika pale alipo, nasema anastahili zaidi ya pongezi kwa Nandy.
Okay.
Yeah, iko vizuri sana sana. Yeah.
Na okay.
Yeah.
Sawa. Ukisikiliza vizuri ngoma yako ya Hatutaki Kesi, unasema mitaa inanilinda, sina bodyguard.
Ndio.
Star pia ni ninja, cheki dress code.
Ndio.
Sasa hivi bodyguard ndo kama imekuwa trendi kubwa sana hapa mjini, hasa kwa celebrities. Hii ni kitu ambayo inakukata sana, ndio maana mpaka line hapa ikaingia kwenye ngoma yako.
Ndio. Hapana, hainikati kwa sababu bodyguard ni ulinzi, anakulinda wewe kama hauko salama.
Mm. Okay.
Lakini kama unamchukua bodyguard kwa sababu akakuuzia maandazi, ina maana unampa kazi sio yake.
Lakini wewe mtaa unakulinda.
Kwa hiyo mimi sihitaji bodyguard kwa sababu mtaa unanilinda tayari. Yeah, kwa hiyo ukimwona mtu labda ana bodyguard, sidhani kama ni kitu kibaya kuwa na bodyguard, lakini kama ukimtumia bodyguard kwa njia ya kumdhalilisha ndo mbaya.
Okay.
Lakini wasanii tunasumbuliwa sana tunapoenda backstage, wapi watu wanakupenda, lakini sometimes unataka kuwa kama binadamu, uwe huru na wewe unahitaji bodyguards. Tukiangalia wasanii wenzetu wa nje wana bodyguards, lakini sasa jinsi ambavyo nafikiri kwa sasa hivi wanatumia ndo inaonekana tofauti, lakini bodyguard sio kitu kibaya. Yeah.
Okay.
Katika hiyo hiyo ngoma ya Hatuna Kesi, katika ya verse unasema njia anayopita inaitwa rough road.
Ndio. Ndio.
Njia chafu, njia mbaya na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Nadhani hapa again unazungumzia safari yako ya maisha. Ni njia ambayo unajivunia?
Ya kwenye. Yeah, kwa sababu imenijenga kuwa imara.
Mhm.
Yeah, najivunia sana kupitia rough road, kufanya game bila managers, kuishi bila mama, baba, nini mitaani kama chokora fulani, lakini imenijenga kuwa mimi leo.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Yeah.
Leo hii nakutana na matatizo makubwa kwa wenzangu, naona wanagaragara, lakini mimi nalichukulia kama pipi tu nakula. Tatizo naliona hilo sio tatizo. Kwa hiyo wakati mwingine nakaaga mwenyewe peke yangu najiuliza kwa nini nimepitia hizo rough roads, lakini nikijiona nilivyo na ninavyoishi naona basi Mungu amechagua niende huko, nimekuwa imara zaidi.
Yeah.
Yeah.
Verse ya pili katika hiyo hiyo Hatuna Kesi unasema najua dunia sio fair, maisha sio fair, muziki sio fair. Kivipi muziki sio fair? Kwa sababu katika Hatufanani Nao unasema Brother Man yupo club analewa anayumba, mi nipo side najenga majumba. Hapa muziki sio fair, umeshajenga majumba.
Yeah. Swali zuri sana. Muziki sio fair katika hali ya kiujumla, kwa sababu hata haya majumba niliyoyajenga sio majumba ambayo nilistahili kuyapata zamani, kwa sababu ukiangalia albamu yangu ya Mapozi ni albamu imeuza nyimbo zangu za zamani, lakini nimekuja kujenga nyumba kuanzia Tabasamu kuendelea, ndio utajua muziki sio fair. Umeona? Ukiniangalia kwenye game mpaka leo, kuna vitu ambavyo hata wewe unavijua, ukiviona unajua muziki sio fair. Ukititoa mimi pia na hata hayo manyumba, tunaona wakali wengi sana wanastahili kufika sehemu fulani, lakini unaambia wewe mkali sana huwezi kupenya. Anapenya mtu ambaye labda anachekesha chekesha. Kwa hiyo kwangu mimi sio fair.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Again unasema baba yangu muziki, mama yangu muziki.
Yeah.
Ukalii hichi kiti, utauliwa na flow.
Utauliwa na flow. Yeah.
Ni kama kuna message fulani hivi unaisend na vitu vya namna hiyo. Hauoni flow kwenye game, hauoni styles labda kwenye game na nini, ndio maana hakuna kukalia kiti chako.
Hapana, japokuwa sanaa nayo ina majigambo majigambo mengi, lakini dhumuni langu pale ni kusema unajua unapokuwa msanii unapata changamoto katika kitu ulichokaa wewe LilOmmy. Hamna mtu anakubali wewe ukae peke yako. Sasa wewe kama hujajiwekea security kwamba bwana ukalii hichi kiti, utauliwa na flow. Kama nisipokuwa mimi, flow zangu zita baba yangu muziki, mama yangu muziki, ukalii hichi kiti utauliwa na flow.
Sichore mstari. Muziki.
Kwa hiyo nawaambia wale ambao wana dhani ipo siku wanaweza kunishusha kwenye game yangu, hawatoweza.
Oh yeah. Kizazi sana.
Yeah.
So ngoma ya pili ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya pili nataka nibonyeze ngoma ya zamani kidogo ya Diamond, inaitwa Nitampata Wapi. Ilivyokaa ni ya mapenzi, lakini wakati nikiwa naisikiliza naona mapenzi lakini naona pia mapenzi ya mtu mwingine, labda mtoto wako, mama yako, baba yako, kwa hiyo rafiki uliompenda.
I like that.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo napenda kuisikiliza.
I like that. So powerful.
Tampata wapi yani?
So powerful. Boys and girls, ladies and gentlemen, mastori kibao inaendelea na Blue Babylon Baisa. Do not go nowhere. So Blue, right about now, ngoma gani ya tatu naibonyeza na kwa nini?
Aya tatu, naama kidogo huku kwenye kuburudisha burudisha, naingia mtaani nakutana na Imamu Abbas zamani kidogo, kwa wale wazee wa kongwe, akiona Juma Nature, ngoma inaitwa Mitaa ya Kati.
Mitaa ya Kati, yeah. Hii ngoma ina historia gani kwako? Na by the way pia Imamu Abbas ana kitu gani kwako? Kwa sababu kwenye ngoma yako ya Tupo Pamoja umeitaja hiyo mitaa ya kati kama Imamu Abbas.
Yeah, nimemtaja. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Imamu Abbas ni mmoja wa marapa ambao naanza kabisa kufanya rap kwa sababu mimi nimekulia Ilala pale pia, nimetokea Ilala pale. Mi Dar es Salaam nimekaa sehemu nyingi. Ilala pale nilikaa kaa wakati naanza mambo ya sanaa sanaa. Kipindi hicho na kina Chidi Benz nao hawajajulikana nani, washikaji kibao. Tulikuwa na Amana Vijana Center pale. Kuna sehemu inaitwa Amana. Imamu Abbas miaka hiyo ndo alikuwa mastaa wa rap na Kiingereza, unajua yule bro amekaa England huko, afu sisi maisha ya kibatari.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nikimuona hivi naona aisee wewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenifanya, alafu pia ukitoa hayo nyimbo yake Bila Sanaa Ningekuwa Mkabaji Mitaa ya Kati ni nyimbo ambayo baada sasa ya kukua kwenye maisha yangu na kupitia maisha ya mtaani huku nikagundua sanaa, baba yangu ni muziki, yani na mama yangu, kwangu mimi inanigusa sana, sijui kwa wengine.
Bila sanaa. Ile ngoma ina message kubwa sana. Na sio kwako. Na sio kwako, nadhani hata kwenye game ya Bongo Flava as a whole.
Yeah, nafikiri yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Imamu Abbas legend, na respect sana.
Majani pia alitafuta sifa sana mule ndani, alishinda sana.
Na Majani P-Funk kafanya vizuri kabisa. Nature ndo mama yangu, yani nilikuwa nikifika yani ile nyimbo naomba iplay tu bro.
Nature ndo mbaya wa chorus kabisa yani. Flash drop eh.
Okay, sawa. Mimi nakurudisha tena kwenye ngoma yako ya Hatutaki Kesi.
Ndio.
Unasema tumeunga crew kama Young Money, Cash Money na mimi ndo Liliwizi. Wakati una rap hiyo line kwenye video inaonekana picha huko wewe, Rich Mavoko, Mira na mshikaji fulani hivi. Sijampata ni nani. Hiyo watu wanapigia mstari, huenda hii ndo crew mpya ambayo imeundwa na ambayo Blue amerelate kwenye hii ngoma yake. So ni kweli kwamba hiyo ndo crew yako wewe, Mavoko, Mira pamoja na yule mwana kama ambavyo umemention kwenye line yako?
Hapana, ila ni kweli tumeunga crew ambayo ni Micharazo, ambayo kuna BOB pia, kuna Nyandu, kuna nini.
Okay.
Kwa hizo zote crew tumeziunga kwa ajili ya rap. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa nasema kama wanavyofanya Cash Money wenzetu, tengeneza record label kwa ajili ya kusaidia rap na nini. Kwa hiyo nilikuwa niko huko, lakini Rich Mavoko, Mira, si nani, no, ni wadogo zangu tu kawaida.
No, okay. Hapo ulikuwa unazungumzia Micharazo.
Micharazo na BOB, yeah.
Na okay. Kuna post yako ulipost ilikuwa ni Septemba 14 kwenye page yako ya Instagram. Ndakwambia mimi ambavyo nilielewa hii post na wote niambia maana ya kile ambacho ulikuwa ukimaanisha hapa.
Na hamna shida, niambie tu.
Unasema jamaa ameandika kitabu anakiita Njia za Kutengeneza Pesa.
Ndio. Ndio.
Amenifuata home anaomba pesa akasambaze kitabu chake.
Sawa sawa.
Nimemwambia akasome kitabu chake vizuri, labda huko ndo atapata pesa.
Ndio.
Kwa maana ambayo mimi nimeelewa ni kama kuna wana wapo wanajifanya wajuaji kwenye game.
Sasa.
So wamekuja wanakufuata tena wanakuja kufuata wewe kama legend uelekeze vitu fulani.
Umevuka bahari.
So nawaambia anyesi wajuaji, hebu nendeni mkarudi mkafanye muziki.
No, no, no. By the way, ile caption niliiona kwa Jocelyn. Huyo Jocelyn rafiki yangu, alafu nimemfollow.
Okay.
So aliandika kitu kama hicho kwa Kiingereza, lakini mimi nilivyofanya pale nilitafsiri tu, alafu nilipenda yule aloandika hiyo kitu amefikiria sana.
Okay.
Kwa hiyo nilipenda tu, haikumaanisha kwenye game na wala sipo kwenye hiyo vita, japokuwa vita ni vuta mra.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So right about now, ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini? I think ya nne hii.
Ya nne, mi nafikiri ya nne niende kwenye mchiriku kidogo, nitoke kwenye hip hop niende kwenye mchiriku na nikutane na legend Omari Omari, mmoja wa waimbaji wa mchiriku wazuri ambao namkumbuka marehemu mama yangu alikuwa ni mtu wake anampenda sana anavyoimba, na alinifanya nikafuatilia muziki yake, na namshukuru Mungu ni mmoja waimbaji nimeonana nao uso kwa uso. Nilikutana naye kwa Dully Sykes pale Double Record wakati anarekodi hii nyimbo na marehemu Pancho.
Yeah.
Wote ni marehemu, Mungu awarehemu. Lakini nyimbo yake message ni nzuri sana.
Oh yeah.
Kwamba usinione mzembe kupata majaliwa.
Oh yeah. Kizazi sana.
Hilo hapo nalikubali sana.
So again, ngoma ya tano ni ngoma gani na kwa nini? Tumalizane nazo then tuje kumalizia stories za mwisho.
Ngoma ya tano bwana, nampiga Kibla Matata, Msitu wa Vina kama kawaida. Ni mmoja wa watu ambao wametuinspire sana kuingia kwenye game.
Na mpaka leo tupo kwenye game, tunaona jinsi game lilivyokuwa tough, bado tunakaza. Kwa hiyo nawaacha na hiyo ngoma yake, kani inspire kuingia kwenye game na nawaacha na ngoma yake ili game. Yani ili game ni tight sana.
Kizazi kabisa. Oh yeah.
Yeah.
Slash drop them, then we are coming back in the Blue Babylon by some story kibao right here. Tunamalizia na ngoma yako ya Hatuna Kesi.
Yeah.
Hii ngoma nikisikiliza na the way ambavyo hata title yenyewe ilivyo. Last time ulikuja hapa kwenye the playlist ukasema ulivyofanya Mbwa Koko ni kwa sababu kulikuwa kama kuna hisia au kulikuwa kuna vitu vilitokea ukaamua uingie studio ulipue tu na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah. Kweli.
Title yenyewe hii Hatuna Kesi, na hata ukisikiliza hizo line kuna moments zote zilitokea au kitu chochote kilitokea mpaka ikabidi uingie studio na ukaja na punchlines kama hizi humu ndani.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa. Nilikuwa, unajua mimi ni mtu ambaye na catch sana kitu kikiniumiza na kinaniumiza sana, lakini hii story naomba niweke hivi tu. Kulikuwa kuna jamaa namjua, huyu jamaa aliwasaidia sana watu katika mambo aina ya mbalimbali katika maisha, na mimi nilikuwa namuona akiwa anawasaidia. Alafu baadaye nikamuona tena kama kuna msaada mmoja alifanya. Kuna siku alipigiwa simu akaambiwa kuna jamaa ametaka kuwa kipofu yani. Yani ghafla tu amepata matatizo ya macho. Kwa hiyo jamaa nikamuona ile alivyopokea kama ni yeye au. Kwa hiyo ni matukio mingi nayaona, mara kakamatwa mtu sio anaenda kumtoa, unajua ile maisha ya kimaskani. Lakini mwisho wa siku naona watu wanamtumia message, wanamtukana nini, wanamletea kesi. Kwa hiyo ikaniuma. Na kingine pia, kesi zingine nimekutana nazo kwenye miziki kama hivyo. Mziki sio fair, unaambiwa wewe Blue unahitaji tuzo, unafanya nini? Hizo bado ni kesi. Dunia nayo sio fair, unaambiwa kazaliwa akiwa mtoto mchanga amekufa hapo hapo hospitali, sio yani dunia inanichanganya yani mimi naona vitu vinanichanganya zote naona ni kesi. Kwa hiyo nikashika peni nikaandika. Nakumbuka nimeandika ilikuwa mwezi wa Ramadhani, na huu mwezi wote nilikuwa na swali na kufunga. Kwa hiyo kila nilichokiandika kilikuwa kinatoka ndani ya nafsi yangu, nakiandika sababu nakijua.
Oh yeah.
Ndio nikapata hii idea, na nashukuru Mungu Mavoko amenisaidia pia kwenye kujenga hii chorus, ndio ikawa hivyo.
Yeah. Ibless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans real quick.
Mi nashukuru sana kupata nafasi tena kuja Times FM nikiwa hai, natembea kwa miguu yangu, naona kwa macho yangu, nasema asante Mungu, asante Lil Ommy, asante bibie kwa kunipa nafasi.
Yeah. Kizazi sana. Anytime.
Anytime.
Mimi ni sauti ya jamii, kesi zipo kibao mtaani, sijui mshikaji akusaidii, sijui Lil Ommy apokei simu, sijui nani kafanya nini. Hamna haja ya kumlaumu mtu, nyanyuka, kahangaike na maisha yako. Kwa hiyo nimeileta sauti ya jamii mtaani kwamba hizi kesi tusipeane wana kwa wana bwana, oh baisa sijui kawa hivi, no. Tafuta maisha yako, usimpe mtu kesi. Kesi zinatakiwa zipelekwe mahakamani, au vipi?
Kizazi.
Hatuna kesi.
Hatutaki kesi. Nikiwa na mdogo wangu Badman hiyo hapo, our name producer kwetu Traveler kama kawa. Sina mengi, au sio?
Kizazi sana.
Nawapenda sana.
Guys, we're signing out. Hatuna kesi, au sio?
Yeah.
Na tunaenda kuimaliza kesi ya Afrima Marekani, tunaenda kuimaliza kesi ya Star QT ya South Africa pamoja na kesi ya AEA USA.
Oh yeah.
Let's go, let's do this.
The playlist.